Msimu wa tatu mfululizo tunapoteza kila kitu. Pinzani leo alikuwa top top kama kaida yake. Na top player wa Young Africa ambaye ni Pacome hakucheza leo. You understand? Unajiuliza kama Pacome leo angecheza ingekuwaje? Au unairudisha vice versa, kwa mfano Simba leo Chama asingekuwepo ingekuwaje? So pongezi kwa Yanga, wamecheza mpira mzuri kama kaida yao, wanaonyesha ubora wao. Mpira uko wazi, ukiwa na uwezo na ubora utaonyesha. Tumecheza na mabeki ambao ni mabeki bora wa msimu. Ukiangalia backline ya Yanga iko vizuri mbele ya ushambuliaji ambao ni mbovu wa msimu huu, na ndio maana unaona kocha anaacha strikers wawili nje, anamcheza Saido kama false nine. Mtu anaweza akasema angeanzisha, lakini still hata kama wangeanzishwa hamna chochote kingefanyika kutokana tumecheza na timu ambayo iko bora. Yanga amedominate na sio tu mechi yetu na sisi, mechi zote anazocheza ana dominate. Hiyo ni ubora alokuwa nao. Ana wachezaji ambao nje wakiingia watafanya mabadiliko ya maana, lakini sisi tuna wachezaji wale wale ambao misimu ni misimu zaidi ya mitano tunao wale wale, alafu hapati nafasi. Tumewasajili wachezaji kama kina Chasambi, kina nani. Nadhani nao wenyewe ni muda wao sasa kupewa nafasi kidogo tuone, kwa sababu huwezi kuwa unasajili lundo la wachezaji afu hapati nafasi. Umeona, umenielewa vizuri? Lakini pia ndio hiyo kama muhimu namba 6 na washambuliaji. Pongezi kwa Yanga, wanastahili kombe lao hili. Sisi tu tumalize msimu, lakini mimi nadhani ningependa zaidi mwalimu sasa katika hizi mechi zilizobaki awatumie wachezaji ambao hawajawahi kuwatumia, hawajawahi kutumika. At least waonyeshe kitu, kwa sababu hakuna namna tunaweza tukaoverturn haya matokeo. So pongezi nyingi sana kwa Yanga.
Tayari ushaamini kwamba ubingwa hampo tena.
Kiuhalisia katika ligi yetu wapinzani wakubwa ni Simba na Yanga. Ukiwa umeweza kupoteza pointi 6 kwa mpinzani wako, uwezi ukategemea yeye. Simba tumepoteza mechi 3, Yanga 2, tukaja tukafungwa na Prison kama sikosei. Yanga akapoteza mechi moja tu na EF. You understand? Alafu bado mpaka sasa hivi katika mechi hizi zilizobaki bado hatuna uhakika kama tutashinda zote.